Wale wanataka viti yangu, kama unataka kiti, si uombe, si utapata ama namna gani? Wewe tusi mwenyako kwa kiti ndio upate kiti. Mimi wacha niibie nyinyi siri because wengine ni wageni wanasiasa wachanga. Nimeanzia councillor, nikakuja MCA, sasa niko MP. Experience, ukitaka kuwin kiti, usiwahi kutusi mwenyako kwa kiti. Fuata yeye pole pole, utanyang'anya yeye. Nani amewahi sikia mimi nikitusi Raymond Moi? Nani amewahi sikia? Siku ya kampeni niliongea, nikaambia watu, watu wananiambia utashinda kweli Moi? Nikaambia hapana, wewe ni munipe tu nomination yangu tuonane mbele pale. Nikapemberesa, hata ukiuliza Moi watu yake three quarter walinipigia kura. Nilishinda ama sikushinda? Lakini ukisema Chebor ni bure, oh sijui hakuna mahali wewe unaenda. Hakuna, utakwama. Ukitaka kufaulu sifu mimi, sema mheshimiwa, hii ni wakati yake, hata yangu yetu itakuja nini, pole pole namna hiyo. Nataka niambie nyinyi, pengine hamjajua. Wengine wanasema ho, sijui constituency gani wanalipia watoto yao sijui yote, pesa yote kwa day school. Day school yetu ya Rongai, shule zetu zote za Rongai public school ni shule 50. Day school yetu ni 90%. Day school yetu ni 45. So munaona tofauti? Baringo huko unakuja day school ni 10. Na hiyo ingine ni boarding school yote. Kama ningesaidiwa kweli nikuwe na boarding 10, day school 10, si ningelipa hata miaka 3. Kwa hivyo yetu tofauti yetu ni hiyo. Nataka mnisikize vizuri. Hii barabara hii ya kutoka Neswet, kutoka kwa Kitilit hapa, kutoka kwa Kitilit pale, iende Burgei, iende Lengenet, iende Burgei, iende Salgaa, inaenda Mariashoni, inaenda Seguton, inaenda Lakwenda, inaenda Kuresoi North mpaka Konoin, 133 million, 133 kilometers. Sasa imewekwa donor funding, saa ile pesa ya wasungu, hiyo barabara kutoka pale. Sasa watu ya Lengenet si tuta. Na hiyo barabara nataka musikie, haiwezi tengenezwa kama hii ya kwenda Mogotio, ya Mogotio pale, hii ya kutoka kwa Rongai ni ya Kera. Hii ingine inajengwa first class road ya Kena, ni kama ile highway ya kwenda Kisumu. Bas, asante sana. Bas, DCC wetu wa Rongai, Director wa Education Kipchumba, Director Chebichi, Chairman ya CDF, Principal waliye hapa, wazazi wote na wanafunzi. Bwana asifiwe. Simunisalamia namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Basi asanteni sana. Kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa kutupea nafasi siku ya leo kuwa hapa headquarters yetu ya Kambi ya Moto. Tumefurahi sana. Wale waimbaji walitangulia walitukaribisha mzuri, Soin Dancers na wale makiranis pale mmetukaribisha vizuri. Wanafunzi wetu ambao wameimba vizuri hapa, wale watoto wa Lengenet, wale wa Tinai na wengine sijui Kipsianan, wametuimbia vizuri sana wakatufurahisha. Hata na wale waliimba shairi na wale waria wasichana kutoka Lengenet, sijui walitoa wapi hiyo nyimbo yao hiyo. Tumefurahi sana kwa makaribisho yenu. Siku ya leo tumekuja hapa kwa kulaunch bursary yetu ya Rongai constituency, na tayari pesa iko leo, tutapeana leo hii watoto wasome. Nataka kushukuru principals wetu wote. Principal wa Rongai, hawa wa Rongai ni watu waungwana sana, ni watu wazuri na tunafanya kazi vizuri na hawa. Hakuna principal nimaipigia simu admit mtoto hata kama hakuna pesa wana admit. Kwa hivyo pigia makofi principals wetu, na tunafanya kazi vizuri sana. Sina principal ambaye ako na kichwa mbaya, wote ni wazuri. It's a very good team. We have a very good united team ikiongozwa na chairman ya Kesha, Bwana Kiragu na wengine wote. Na hata wazazi naweza sema kama uko na mtoto anasumbuka ambaye iko mbali, unaweza rudisha kwa hii mashule yetu ya Rongai, ili kama kuna maneno kidogo ya fees tunaweza kuongea ama namna gani wazazi. Leo hii katika hii Rongai constituency, total applicants ya school fees, wale waliomba school fees ni watoto 12,000, 12,000 applicants. Na day school, wale waliapply ya day school ni watoto 4,681. Hiyo ni day school. Na ile pesa day school watachukua leo ni 14 million and 43,000 leo hii. Kwa mashule itaingia 14 million. Boarding school applicant ni 3609. Na ile pesa boarding school kama Morop, Kirobon Boys, Kirobon Girls leo hii watachukua 18 million leo and 45,000. Wale watoto wa college universities ni walikuwa 2543 na ile pesa wataenda naye leo ni 12 million 160,000. Na tumeamua tena, nilikuwa nimewaambia siku ile tunataka kuwapeleka watoto kwa short courses. Nataka munisikize vizuri. Vile tulifanya ile ya full scholarship, nataka tufanye ya short courses. Tumeongea na Arvist na tumekubaliana tutakuja vetting ground, tuko chini, tuchukue watoto 20 kwa kila ward, waende plumbing, waende hii ya nywele, waende nini. Na hiyo pesa yote tuko naye hapa. Maybe next week bwana chairman utaanza hiyo vetting, watoto waende plumbing, ili akitoka tu kwa hiyo course anapata kazi straight. Kama ni plumber si atakuwa anafunga hiyo maji. Kwa hivyo hiyo watoto tunapeleka Harvest na tunalipia kila mtoto 60,000 asome mpaka amalize. Kwa hivyo hao watoto ni ngapi? Hao watoto ni 100. Tunataka course si mzuri mzuri, plumbing, sijui nini nini nini, hata wale wanatengeneza gypsum tunawalipia 60,000 kila moja mpaka amalize. Kwa hivyo tuko na hiyo pesa saa hii ni 6 million tuko naye. Ile scholarship inaendelea saa hii. Scholarship saa hii tuko na pesa ya full scholarship ile inaendelea saa hii tuko na pesa 7 million, wale watoto wanaendelea. Na mmeona last year wale walimaliza wa full scholarship tulipeleka university watoto 6. Safari hii wale walimaliza form 4, ndio muone maajabu ya Mungu. Wale walimaliza form 4 mwaka huu walikuwa 30 na 17 wanaenda university, wale mmeona hapa. Na nimeamua sasa hawa watoto 17 tunaendelea, wale wa kwanza tunaendelea na hawa. Hata hawa 17 wale wako hapa mliona wakiwa hapa, ninasomesha tu, tunaendelea na hawa. Sio ni mzuri? Hiyo ni tuta mama, si tuta. Haya, hapa ile program yetu ya NHIF ambaye ni SHA. Tumetafuta wale watu wagonjwa wako nyumbani, mwingine asthma, mwingine kansa, nini nini. Tumechukua watu 400 na tumewalipia wote full year SHA. Hiyo ni tuta mama, si tuta. Ile basari yote yetu ya siku ya leo ile tunapeana leo ni 68 million. Nataka niambie nyinyi, pengine hamjajua. Wengine wanasema ho, sijui constituency gani wanalipia watoto yao sijui yote, pesa yote kwa day school. Day school yetu ya Rongai, shule zetu zote za Rongai public school ni shule 50. Day school yetu ni 90%. Day school yetu ni 45. So munaona tofauti? Baringo huko unakuja day school ni 10. Na hiyo ngine ni boarding school yote. Kama ningesaidiwa kweli nikuwe na boarding 10, day school 10, si ningelipa hata miaka 3. Kwa hivyo yetu tofauti yetu ni hiyo. Wale watoto orphans nataka msikie kwa sababu ilikuwa captured kwa ile application. Kama mtoto yako ni ya boarding na ni ya orphan, kwa sababu boarding tunawapea 5000. Kama mtoto yako ni orphan tunapea 10. Yako atapata 10. Kama ni wa day school atapata 6. Kuna watoto wale wako special school, PWDs, wale watoto wako special school. Kama ni kisiwi, kama ana macho, nini, wale wako special school. Hawa tunawalipia 20,000 kila moja. Na ni leo, ni leo, ni leo, ni leo. Basi nataka munisikize sasa. Sikia, ni long term, sio three term. Sasa mnataka munisikize vizuri. Mnajua mtoto akienda shule, siku ya kufungwa analeta report form. Kusema alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi. Hata na mimi vile mnilipea hii kazi, lazima niambie nyinyi tumefanya nini. Mimi sitaki kuongea maneno ya CDF. Unajua ile regime nyingine walikuwa wanafanya kazi ya CDF peke yake. Lakini mimi mwenyewe nimeenda beyond CDF.
Kuna hii barabara inatoka kwa Msungu kwa Ulungo. Tuliongea na watu ya KURA, tukafanya ukarabati yetu, tuka upgrade area hiyo kusema ni city. Maneno yangu tu peke yangu. Tukasema ni city. So mahali pesa ya KURA inaenda, inaenda municipality ama city. So tukasema kutoka kwa Ulungo ni city mpaka kwa Gitau. So inajengwa na KURA. Mnasikia maneno yangu? Kutoka kwa mlango ya Moi pale pande hii ukielekea Ololongai inajengwa na KURA mpaka kwa Ololongai. Saa hii nataka munisikize vizuri. Kandarasi lazima ilipeanwa jana ama kesho ama wiki tu. Inawekwa lami kwa kutoka kwa Gitau mpaka Mogotio town nikutana na lami ile ya kwenda Kipkituru. Hiyo ni tuta mama si tuta? Hiyo ni tuta mama si tuta? Imewekwa pesa 1.2 billion kutoka kwa Gitau mpaka Mogotio. The long term, eh? Ngata Gate kutoka shule ya huyu mama principal huyo. Sasa inawekwa lami, watu ya Ogilge mko hapa. Si mlikuwa mmenisumbua, oh, maji ya Njoro sijui nini nini nini. Sasa hii contractor ako site, inawekwa lami kutoka hapa Ngata Gate mpaka Njoro town. That is 848 million. Hiyo si CDF. Nataka munisikize vizuri. Hii barabara hii ya kutoka Neswet, kutoka kwa Kitilit hapa, kutoka kwa Kitilit pale iende Burgei, iende Lengenet, iende Burgei, iende Salgaa, inaenda Mariashoni, inaenda Seguton, inaenda Lakwenda, inaenda Kuresoi North mpaka Konoin, 133 million, 133 kilometers. Sasa imewekwa donor funding, saa ile pesa ya wasungu, hiyo barabara kutoka pale. Sasa watu ya Lengenet si tuta. Na hiyo barabara nataka musikie, haiwezi tengenezwa kama hii ya kwenda Mogotio, ya Mogotio pale, hii ya kutoka kwa Ololongai ni ya KeRRA. Hii ingine inajengwa first class road ya Kena, ni kama ile highway ya kwenda Kisumu. Hii hapa. Sasa kweli si ni tuta? Haya, maji ya Chemosusu. Hii maji ya Chemosusu kutoka tangi ya Kipsiana ni inaitwa Mkweni. Iliwekwa pipes ikateremshwa mpaka mwisho kama Nyang'ale. 200 million from national government. Na sasa maji watu wanaweka mita sahi, mtakunywa hiyo maji. Hiyo ni tuta mama si tuta? Haya, hii shida ya maji kutoka Kabarnet Farm kukuja Rafiki. Niliomba national government pesa nikapewa 160 million. Maji inatoka saa hii Nguso Molo. Hata pipes kama kuna mtu anakaa area hiyo ya Mangu utaona pipes kwa barabara. Hiyo maji inawekwa saa hii by mwezi wa 4 maji iko tangi ya Kabarnet Farm. Hiyo area ya Kabarnet hata kwa Raymond Moi atapata maji, iteremuke Rafiki yote kutakuwa na maji. Sio ni long term? Hiyo sio CDF naambia nyinyi. Haya, twende Ngesumin. Wapi watu Ngesumin hapa? Wapi watu Ngesumin? Hakuna mtu Ngesumin hapa? Saa hii nimekuwa ile budget main ya national government. Nimeweka ichimbwe maji Ngesumin 20 million na isambazwe area hiyo yote ya Ngesumin. Haya, dams. Watu wajui, nimechimba dams 8 worth 30 million. Moja ni Moricho, moja ni Kapsetek, kuna Sunguka hapa, kuna Kabaga, kuna Goisamo, kuna ile ya Lomolo A na kuna ile ya Wanjala. Hizo ni karibu kama ni 8 kwa 30 million. Hiyo ni pesa ngapi? That's almost 240 million kutoka kwa national government. Maneno ya stima. Ile Chaika program kulikuwa na mahali unaona post kama hapo Kipsiana kidogo, wapi Kanan, sijui wapi kuna post ilikuwa imewekwa. Sasa natangaza leo ya kwamba ile mawaya imefika. Sasa wiki yote sio stima itasambazwa. Nafikiri upande ya Poror inaendelea, hiyo yote ile ilikuwa imeletwa inaendelea. Na kuna ingine ya FDP, nafikiri tuko na transformer 8 inawekwa saa hii 8. Mabasi ya shule nikiingia mimi ni mjumbe namba 8. Na hakuna hata moja ambaye nunua basi. Nikanunua basi ngapi? 5. Ndio hii mnaona mnang'ara naye hapa. Mkitaka kwenda Rorasho mnaenda na basi ya shule. Ni tuta mama si tuta? Na saa hii mimi naongeza basi 3 saa hii.
We mama ya Bomasan, we ngojea basi. Bomasan basi nakuja. Kimangu basi nakuja. Umoja uko mwisho ya Muthaiga basi nakuja. Sio ni long term. Maneno ya soko nataka mnisikize. Unajua watu wanaongea maneno mingi. Rongai Town kuna soko ya kisasa ya 60 million. Nani anatoka Rongai Town? Iko ama hakuna? Hata sasa wanaweka roofing na iko korofa mbili, korofa moja wa mama ngine watakuwa juu, wengine wako chini, na inawekwa ball, inawekwa choo sijui ya rumi 8 huko Rongai Town. Pande hii kuna soko kama hiyo, kama umeifika Nyamamiti, uliza Nyamamiti, ile soko iko huko ni ya kisasa. Saa hii tunajengewa soko Salgaa ya 60 million kutoka national government. Si ya county, ni ya national government. Pale Solai, mahali natoka Lo Solai, inakuja Teachers Training College. Hii walimu yote ukiuliza walienda wapi, wanakuambia tulienda Mosoriot, sijui tulienda wapi. Na kwa hii Nakuru hakuna Public Teachers College, hakuna. Ni hiyo peke yake itajengwa Solai pale. Na tayari tunaanza, nafikiri president ametupromise kutupea 100 million tumalize naye. Maneno ya hapa kambi ya moto, hapa kambi ya moto shule. Nyamaza kidogo. Nataka ndio mkifika nyumbani mpeane taarifa ya kwamba kuna kazi mingi inatengenezwa. Hapa kambi ya moto tunajenga sport complex pale kwa primary school ya 60 million kutoka national government. Hapa kambi ya moto. Mumesikia mwalimu amesema affordable housing, nataka munisikie. Hapo Soilo, Njoro Tano, hapo left ukienda Salgaa, tunajengewa sahi affordable housing nyumba 1650 ya almost 3 billion project inaendelea sahi. Kuchangata gate hapo kwa police tunajengewa units 500 ya affordable housing na police wanajengewa unit 60. Police sasa Wangata, pengine hata OCS ataenda, hata OCPD ataishi huko. Polisi wanajengewa self-contained 2 bedroom houses 60 units police wenyewe, na wachenge police station mzuri, watengeneze kwa dio. Basi hiyo ni two term. Pale pale Rongai Town, hii police station ya Rongai imekaa mbaya. Kwa hivyo nimeomba pesa kwa national government, bwana DC nimepewa 20 million saa hii. Hiyo police station ya Rongai tutang'arisha vizuri, ing'are kama ile police station ya ng'ambo. Ya mwisho, mumesikia barabara ya Rironi Mau Summit? Mumesikia ama hamjasikia? Hebu nyamaza kidogo. Mumesikia barabara ya Rironi Mau Summit? Saa hii inaendelea na pengine hamjui ni nini inatengenezwa. Kutoka pale Mau Summit inaitwa Rironi pale juu mahali inaanzia laini 2. Inakuja laini 4 mpaka Naivasha town. Simupigie rais makofi jamani. Laini ngapi? Ile ya Mai Mahiu inakuja laini 4 mpaka Naivasha town. Ikutana na hiyo ingine ikitoka 4 4. Kutoka Naivasha junction pale inakuja lane 6 mpaka Nakuru town. 6 hivi. Hiyo ni super highway. Na kutoka sasa Rongai kwenda Mau Summit inaenda line 4. Sasa mtu ukitaka kwenda Nairobi si ni 1 hour. Hiyo ni two term ya president ama si two term? Hebu nione two term ya president, hebu nione two term ya president. So nyinyi watu yangu ya Rongai, si mmesikia ile kazi nimepanga? Mmesikia ama hamjasikia? Kama nimepanga kazi mzuri namna hiyo, kaacha ya kelele nyingi na mingi. Si tunaendelea tu namna hiyo? Na next year sasa kwa sababu wale wako scholarship, tukimaliza mwaka huu wale wako scholarship tutaanza ingine. Na sasa nitasukuma hiyo maneno ya scholarship sasa kutoka watoto 250 tufikishe 500 ama namna gani? Unaona watoto nawasaidia, watakuja kuchukua tikiti yangu siku ile nimeondoka. Msione, unaona msichana anapata A minus, kama hatungesomesha si angewacha. Na unaona hawa mama waliongea hapa, pengine hata hakuna moja mtoto yake yuko hapo, ni mchukuu. Msichana alizaa apotea, kijana alizaa akapotea. Si ni ukweli? Kwa hivyo wacha nimalize leo hapo. Maneno ya siasa bado ndio hii tunakaribia. Wale wanataka viti yangu, kama unataka kiti si uombe, si utapata ama namna gani?
Huwezi tusi mwenye ako kwa kiti ndio upate kiti. Mimi wacha niibie nyinyi siri because wengine ni wageni wanasiasa wachanga. Nimeanzia councillor, nikakuja MCA, sasa niko MP. Experience, ukitaka kuwin kiti, usiwahi kutusi mwenye ako kwa kiti. Fuata yeye pole pole, utanyang'anya yeye. Nani amewahi sikia mimi nikitusi Raymond Moi? Nani amewahi sikia? Siku ya campaign niliongea, nikaambia watu, watu wananiambia utashinda kweli Moi? Nikaambia hapana, wewe ni munipe tu nomination yangu tuonane mbele pale. Nikapembeleza, hata ukiuliza Moi watu yake three quarter walinipigia kura. Nilishinda ama sikushinda? Lakini ukisema Chebor ni bure, oh sijui hakuna mahali wewe unaenda. Hakuna, utakwama. Ukitaka kufaulu sifu mimi, sema mheshimiwa, hii ni wakati yake, hata yangu yetu itakuja nini, pole pole namna hiyo. Hata saa ile unatongoza bibi, unapiga yeye kofi ndio useme tutaenda na wewe. Si lazima upembeleze yeye. Ama namna gani wananchi? Bas, wacha nimalizie hapo. Mungu awabariki. Tutakutana ground, tuombe kura vizuri na tuombe kura ya amani. Hatutaki mafuta, hatutaki nini. Kabla sijapeana checks, wapi ile watoto yangu ya wale wanaenda university wale 11, kujeni hapa. Nimewanunulia zawadi, niwacha niwanunulie bag waende shule ama namna gani? Na nimesema nitasomesha hawa, hakuna stress ya pesa ya hawa, mimi nang'ang'ana na hawa mpaka mwisho. Hata wakisema wanataka kwenda masters, tutatembea na hawa. Sio ni sawa sawa? Basi kujeni hapa haraka.